Ebana, hii hapa video inahitaji jicho la utulivu kabisa katika kuitazama kwa umakini kabisa. Unajua watu wengi sasa hivi wanajua kabisa kwamba ili mwanamke aweze kuwa mzuri itabidi aweze kuwa na shepu nzuri, aweze kuwa na muonekano mzuri na vitu kama hivyo hivyo. Kwa sasa hivi wanawake wetu wa Tanzania hapa wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa na mashepu mazuri, na kwa bahati nzuri sasa hivi hapa Mloganzila kuna huduma ambayo inaweza ikasababisha wewe ukabadilisha muonekano wako na kuwa na shepu nzuri zaidi kwa kulipia kiasi cha Tanzania shilingi milioni 12 tu. Ukiwa na milioni 12 yako basi unakuwa na shepu nzuri kabisa pale Mloganzila. Haina haja ya kwenda wapi, Uturuki, Nigeria na vitu kama hivyo. Na kwa Tanzania hapa wanawake ambao wamebadilisha maumbile yao kuna Tanasha Donna, kuna Hamisa, kuna watu wengi ambao tunawajua, kuna Muna Love na hivyo watu wengi sana. Sasa bwana, kuna shida ambayo imeonekana hapa kwa Hamisa Mobetto, na watu wengi wanasema hivi, kwa nini Hamisa alichukua hatua ya kujibadilisha shepu lake? Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, Hamisa wa zamani, Hamisa wa 2017, kipindi kile ambacho anaanza kuwa maarufu sana, kipindi kile 2017 16, bado alikuwa hana shepu la kutisha sana, yani alikuwa hana shepu baya zaidi. Hivyo Hamisa alikuwa na shepu la kawaida tu ambalo kila nguo ambayo angevaa kipindi kile ingemkaa vizuri. Lakini pengine Hamisa alikuwa hajiamini na akaamua sasa kujibadilisha shepu lake, na kuanzia mwaka 2021 pale hadi sasa hivi 2024, kila mwaka shepu la Hamisa linazidi kuongezeka kwa kasi kabisa. Na unajua ruti za Hamisa za kwenda Nigeria sasa hivi ni kama nyingi sana, na inasemekana sasa hivi kuna wataalamu wakubwa sana na wataalamu wazuri kabisa wako Nigeria wa kubadilisha mashepu. Hivyo ukiona video yote ambayo Hamisa ameposti akiwa Nigeria, ujue kabisa kwamba ameenda kufanyiwa matibabu ya shepu lake kulitengeneza na kuwa vizuri zaidi. Lakini bwana, kupitia hii hapa video ambayo imerekodiwa na Mwijaku, ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanasema jamani, kitu ambacho tunakiona kupitia hii video ni jambo la aibu kweli kweli. Ukitazama kwa makini kabisa hii hapa video ya Hamisa Mobetto, kuna utofauti kati ya kalio lake la kushoto na kalio la kulia. Hilo ndio jambo ambalo limegundulika kupitia Instagram, na watu wengi wanasema hapa pengine inasemekana kwamba kuna shida ambayo ilitokea katika matibabu ya Hamisa Mobetto, kwa sababu ukitazama vizuri ni kama mambo hajakaa vizuri huku nyuma, na kuna comments nyingi sana ambazo zimepatikana hapa nyuma. Kwa mfano hii hapa comment inasema Hamisa ni kama ana matege huku dogo huku kubwa na vitu kama hivyo. Kuna comments nyingi sana ambazo zimepatikana hapa baada tu ya hii video, na kiukweli kabisa hii video imeleta gumzo kubwa sana, na watu wengi wanasema jamani, dada zetu, kwa nini msijikubali jinsi mlivyo? Kwa nini msitulie namna ambavyo mlivyo na mashepu yenu? Unajua sisi wanaume sawa tunapenda mashepu mazuri, lakini hili jambo lisifanye mjibadilishe zaidi au mjibadilishe sana kama vile ambavyo Hamisa amejibadilisha. Na sasa hivi unajua asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba kitu artificial kinakuwa kipendezi zaidi ya kile kitu natural. Na ukitazama kwa makini sasa hivi, ukimtazama tu Hamisa juu juu sasa hivi, utajua kabisa kwamba hili jambo ni artificial, na hili jambo watu wanasema ni jambo ambalo halipendezi. Ni vema kukaa natural na ni vema kukaa jinsi ambavyo Hamisa alivyokuwa kipindi kile. Kwa mfano asingejibadilisha angekuwa ni mzuri zaidi ya namna ambavyo anaonekana sasa hivi hapa kwenye hii video. Watu wanasema jamani, mnazidi kujaribu na itabidi mkae vile vile natural tu, sisi tunawapenda jinsi mlivyo. Hizo ni comments mbalimbali ambazo zimepatikana, na watu wanasema Hamisa sasa hivi ni kama hana confidence tena kama ilivyokuwa zamani. Unajua zamani alikuwa si kama alikuwa na shape baya sana, alikuwa na shape la kawaida tu, akivaa kila nguo anapendeza na jambo lilikuwa vizuri, lakini sasa hivi shape lake ndio hivyo, limekuwa kama zito hivi, hata kutembea hivi amekuwa ni kama mzito hivi, na ukitazama upande wa kushoto na upande wa kulia kama kuna utofauti fulani hivi, huku kudogo na huku kukubwa zaidi. Hapo chini tukutane na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na muonekano wa Hamisa Mobetto. Unahisi nini haswa kifanyike kwa wadada zetu ambao wanatamani sana kujibadilisha maumbile yao? Tukutane hapo chini, andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.